Ukimwona huwezi kudhani. Hata ungekuwa na miwani gani, kipimo chako cha macho kisingeweza kumtambua mrembo Doreen kama anaishi na virusi vya ukimwi. Ila ukweli ni kwamba amekuwa akiishi navyo kwa miaka sasa. Alizaliwa miaka 25 iliyopita kwenye jiji la Dar es Salaam na kusoma Kinondoni shule ya msingi Msisiri. Sekondari aliishia form 4 mwaka 2014 na alipita kwenye shule za sekondari kadhaa: Salma Kikwete, Loyola, Mbezi Beach na Bunju A.
Form 4 sikufanya mtihani wa NECTA kwa sababu niliumwa.
Swali la kwanza ni kwamba alipata wapi maambukizi?
Nilijua kupitia dada yangu ambaye ni msaidizi wetu wa ndani, ndo nilijua kupitia yeye.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2007.
Ukiwa kama na umri gani?
Miaka 11, 12. Yeah. Yeah, kwa hiyo niligundua kwa sababu nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimetoka kwenye michezo. By that time huyo dada yangu akawa amekasirika, kwa nini nimetoka kucheza na nini. Na ukiangalia nilikuwa mtoto mtukutu, yani mtundu. Kwa hiyo yani akawa amekasirika, kwa hiyo akawa amenitamkia kwamba kwa nini nakuwa mtundu na wakati mimi ni mgonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza yani I was very shocked kwamba is it true kwamba mimi ninaishi na maambukizi? Kwa hiyo yani nikawa yani na kipindi hicho unajua ukimwi wa kipindi hiko na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo nikaona kwamba ndoto zangu zimeishia hapo na nini, alafu pia ukiangalia hospitali nilipokuwa naenda naonyeshwa wagonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo nikasema kwaona mimi nitakuwa kama wale. Yeah. Yeah, kwa hiyo alivyoniambia hivyo, lakini sikuishia hapo kwa sababu nilikuwa tunajua yule ni msichana wetu wa kazi na nini. Kwa hiyo nikamsubiri mamangu mkubwa ambaye alikuwa ndo mlezi wangu.
Wakati huo mama mzazi alikuwa ashafariki?
Yeah, marehemu mama amefariki 2003. Yeah.
Ulikuwa mdogo sana.
Yeah, nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa niko darasa la 3. Basi kwa hiyo mama mkubwa alivyorudi kutoka kazini, mama mkubwa alikuwa anafanya kazi benki. Basi nikamuuliza eti mama, nini dada ameniambia leo nilivyotoka kucheza kwamba eti mimi ni mgonjwa wa ukimwi. Je, kuna ukweli wowote katika hilo? Kweli mama mkubwa aka confirm kwamba ya una hilo tatizo, umezaliwa nao tangu ukiwa mdogo. Kwa hiyo kuanzia hapo yani nililia na nikasikitika, nikaona kwamba mwisho wangu ndo wa maisha umefika, kwamba nakufa leo kesho. Yeah.
Kwa hiyo ulizaliwa ukiwa umeshaathirika tayari?
Yeah.
Maisha yalitoka kwa wazazi.
Yeah.
Na ulijua kwamba wazazi wako wote ni waathirika?
Mimi nilijua kwa upande wa mama, lakini kwa upande wa baba sifahamu chochote kuhusu yeye. Yeah, na sijawahi kumuona anameza dawa na wala pia sijawahi kusikia kwa ndugu zake kwamba ana hilo tatizo. No, lakini mimi nachoelewa ni kwa mama ndo alikufa na HIV.
Na baba uliishi naye?
Yeah, nilishawahi kuishi naye.
Kwa muda gani?
Niliishi naye kwa muda mchache. Yeah, kwa sababu babangu alikuwaga ni mtu mkorofi na ndo maana hadi ilipelekea yeye kuachana na marehemu mama yangu. Kwa hiyo niliishi naye tu muda mchache na nini, lakini kutokana na ukorofi wake nikarudi kuishi na mama mkubwa.
Baba na mama walikuwa wameoana?
No, hawakuoana. Ila walinizaa tu mimi. Baada ya hapo ndo wakatengana, na walitengana kwa sababu baba alikuwa ni mkorofi. Ya, kwa hiyo marehemu mama akaolewa na mwanaume mwingine ambaye ndo babangu wa kambo. Ya, ambaye na yeye kwa historia yake ni kwamba na yeye anaishi na maambukizi.
Nani babako wa kambo?
Ya, baba wa kambo.
Na alikuwa na maambukizi kabla ya kumwoa mamako au baada?
Sasa hapo ndo sifahamu na sikuwahi kuambiwa kwamba ilikuwaje, lakini kwa mujibu wa watu ni kwamba na yeye anaishi na maambukizi.
Mama yako aliwahi kupata nafasi ya kukueleza chochote kuhusiana na maambukizi?
Hapana, hakuwahi kunieleza kitu chochote.
Baada ya kuambiwa na house girl kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, alipata wakati mgumu kutoka kwa watu wanaomzunguka.
Baada ya hapo kiukweli maisha yangu yalikuwa, yani nilikuwa tu ni mtu wa kujikatia tamaa, na pia baadhi ya ndugu zangu walikuwa na unyanyapaji. Unakuta unamtembelea mtu, anakuambia no, usimshike mwanangu, nini, usipike, usishike hichi. Kwa hiyo hiyo hali ikawa inanipa mawazo kwamba kwa nini watu wananifanyia hivi? Kwa nini watu wananinyanyapaa au kwa sababu mimi ni mgonjwa? Kwa hiyo hiyo hali ikawa inani affect sana. Lakini namshukuru Mungu niliendelea hivyo hivyo kuishi na nini, lakini pia Kwenye umezaji wa dawa ilikuwa ni tatizo kwamba dawa saa nyingine nilikuwa nameza, siku nyingine simezi. Kwa hiyo nikawa naumwa mara kwa mara kwa sababu wanashauri kwamba unapotumia hizi dawa hutaki kuacha na hutaki kupoteza hata dakika 10 au 15. Kwa hiyo mimi nilikuwa situmii dawa vizuri kwa sababu ilifikia kipindi dada yangu na mama mkubwa akasema sasa hivi Doreen umekuwa, kwa hiyo utakuwa unatumia dawa mwenyewe, utakuwa unaenda clinic mwenyewe. Kwa hiyo sasa ile ikawa situmii dawa vizuri, nikawa naumwa, leo ni malaria, kesho hichi, kesho kutwa kifua na nini. Kwa hiyo nikawa ninakuwa mgonjwa mgonjwa kila wakati.
Pamoja na kuwa na wakati mgumu baada ya kujigundua, Doreen aliendelea na shule.
Shule niliendelea nayo, lakini ndo hivyo, nikienda shule wiki naumwa, wiki yani hivyo ndo maisha yangu yakawa tu kuumwa umwa yani.
Ulisoma mpaka Loyola High School?
Ya, nilisoma.
Na mahudhurio yako pia yalikuwa yanasuasua pale?
Ya, hata na pale mahudhurio nayo alikuwa yanasuasua kwa sababu kinga ilikuwa inashuka shuka kila saa.
Kwa miaka yote Doreen aliyosoma sekondari, anasema hakuna mwanafunzi au mwalimu hata mmoja aliyegundua kwamba anaishi na virusi vya ukimwi.
Kwa sekondari hakuna aliyefahamu tatizo langu, lakini kwa primary kuna baadhi ambao walisikia kwamba marehemu mamangu amefariki na VVU. Kwa hiyo ile ikapelekea baadhi ya marafiki zangu wakawa wanahisi, ingawa walikuwa hawana uhakika. Kwa hiyo wakawa wanahisi kwamba na mimi tayari labda nina maambukizi. Lakini kwa hiyo hali kujua kwamba mamangu amefariki na kitu fulani, lakini hawakunionyesha hali yoyote kuninyanyapaa.
Lakini uliweza kusimama tena na ukaenda shule ukawa unasoma japokuwa ulikuwa unaumwa. Kitu gani kilikunyanyua na kukupa nguvu na kukupa matumaini kwamba maisha yangu hayajaishia hapa?
Kiukweli kitu kilichokuwa kinanipa nguvu ni kwamba labda naweza nikasema ni kwamba neema tu ya Mungu kwa kweli. Kwa sababu unajua sometimes ukimshirikisha Mungu na ukiwa mtu wa kuomba, Mungu anakuinua, Mungu anakupa nguvu fulani. Kwa hiyo katika hilo naweza nikasema ni Mungu ndo ambaye alinipa nguvu ya kusema Doreen, unaweza, japokuwa unapitia hichi na hichi na hichi, lakini unaweza ukafanya kitu. Kwa hiyo naweza nikasema Mungu ndo ambaye amenipa hope ya mimi kujiona kwamba yes, I can do this, I can do that. Yeah.
Baba yako umeshawahi kukaa naye na akakwambia kuhusiana na HIV?
Hapana, yani babangu by nature ni mkali. Kwa yani yeye hata kipindi nilichokuwa nakaa naye akirudi tu yeye ni ukorofi, makelele na nini. Kwa hiyo nisijegi kukaa naye hata kuongea naye, labda kumuuliza baba, hivi ilikuwaje nikapata maambukizi na nini. Yani ni mtu ambaye alikuwa ni mkali, kwa hata sometimes kumuuliza naogopa, kwa maana najua hapa nikimuuliza tu lazima ataanza atanifokea maybe au atanini. Yeah.
Na yeye hajawahi kukwambia chochote kuhusu wewe kuumwa?
Hajawahi. Hajawahi kuniambia chochote.
Doreen anasema hata marehemu mama yake pamoja na kuathirika alikuwa na afya nzuri mpaka anafariki.
Afya yake ilikuwa nzuri, lakini kipindi ambacho marehemu mama anafariki dawa zilikuwa hazijatoka. Dawa zilikuwa ni za bei sana, yani dawa ulikuwa unanunua. Kwa hiyo nadhani kama marehemu mama angefariki kipindi ambacho dawa zimetoka, natumai labda mpaka sasa hivi angekuwepo, kwa sababu alikuwa ni anajali afya, yani na alikuwa yuko vizuri sana, lakini ambacho kimemuua ni dawa. Kwa hiyo saa nyingine dawa alikuwa anapata, saa nyingine alikuwa hapati. Ya, ndio hiyo ambayo ilimpelekea mpaka kupoteza uhai wake.
Umri wa sasa wa Doreen ni miaka 25 na anazo ndoto za kuolewa, na tayari pia alishaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi kabla ya huyu aliye naye sasa. Umeshawahi kuwa na boyfriend?
Yeah. Yeah, boyfriend nimeshakuwa naye.
Kwenye ukiwa na umri gani?
Nilikuwa kwenye umri wa miaka 22. Yeah, 22. Yeah.
Na mpaka sasa hivi uko naye?
No. Tuliachana. Yeah.
Nani alimwanza mwenzake?
Mimi ndo nilimwanza yeye kumwacha.
No, nani ambaye alianza kumapproach mwenzake?
Yeye. Yeye ndo ambaye alianza kuniapproach mimi.
Mlikuwa mnasoma pamoja?
No, tulikuwa hatusomi pamoja. Yeah, tulikuwa hatusomi pamoja ila kuna sehemu tu tulikutana. Mimi nilikuwa tu niko zangu sehemu, akawa na yeye sehemu hiyo sehemu moja. Kwa hiyo alivyoniona akanifuata, samahani dada, mambo poa na nini hiyo. Kwa hiyo akaomba namba ya simu na nini, tukawa tuna chat na nini na nini. Baadaye tukaja tukawa kwenye mahusiano. Yeah.
Ulimwambia hali yako?
Yeah, nilimwambia. Yeah, nilimueleza tatizo langu na namshukuru Mungu kwa kweli alikubaliana na hali yangu. Akaniambia it's okay Doreen, tutakuwa pamoja na nini. Na namshukuru Mungu alikuwa sometimes ananikumbushia kumeza dawa. Vipi umekunywa dawa saa hizi? Naambia ya, nimekunywa. Kwa hiyo yeah.
Ulivyomwambia hakuogopa?
Kiukweli hakuogopa. Yaani ile kusema sasa itakuwaje nini? Hakuogopa. Alikuwa tu ameonyesha, yani alikuwa tu yuko normal kabisa. Yeah.
Yeye alikuwa hana.
No, yeye alikuwa hana.
Mlikwenda kupima?
Licha kwenda kupima kwa sababu kuna kipindi ilifika nilikuwa nakaa naye. Kwa hiyo sikuona ile dalili ya yeye kunywa dawa, na hata yeye mwenyewe aliniambia kwamba Doreen, mimi usije ukadhani labda na mimi na maambukizi na nini. Kwa hiyo mimi niko vizuri, usije ukadhani labda nakudanganya na nini. Kwa hiyo na hata majirani nikawa nawauliza na baadhi ya marafiki zake wa karibu wakaniambia no, yuko tatizo, hana tatizo.
Okay. Na kwa vyovyote vile hapo mtu lazima awe na maswali mengi kuhusiana na nyinyi kukutana labda kimwili na nini. Ni njia gani mlikuwa mnazitumia?
Tulikuwa tunatumia kinga. Yeah, tulikuwa tunatumia kinga na mimi mwenyewe nilimshauri. Nikamwambia kwamba kinga itakusaidia wewe na hata pia itanisaidia vile vile na mimi. Kwa sababu endapo huwezi jua siku inaweza ikatokea bahati mbaya nikakuambukiza alafu ikawa kitu ambacho mimi sikihitaji kwamba nikuambukize kwa makusudi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kinga. Yeah.
Sawa. Na mlikaa kwa muda gani?
Tulikaa takriban miaka 2.
Kuishi pamoja mliishi kwa muda gani?
Miezi tu michache ndo tulikaa naye.
Kama 6?
Sita ifiki. Mitatu hivi au mitatu na. Yeah.
Na kwa nini mliachana?
Tuliachana kwa sababu yani ilifikia kipindi akawa amebadilika. Kwa hiyo ni sometimes nampigia simu apokei na nini, yani akawa ameanza kubadilika, akasema huyu tutapotezeana muda, alafu mwisho wa siku atanipotezea hata na mimi mambo yangu ya msingi. Kwa hiyo nikaja nikamwambia tu bwana, mimi na wewe kila mtu aangalie maisha yake na nini. Na kweli nilivyomwambia hivyo akasema sawa, kama umeamua hivyo. Yeah, kwa hiyo was like that. Nikamwambia okay fine, wewe endelea na maisha yako na mimi na maisha yangu. Basi.
Kwa hiyo baada ya wewe kumwambia hali yako ya kuathirika, alikaa na wewe miaka 2 kwenye relationship.
Yeah.
Ulimwambia mwanzoni kabisa mwa relationship?
Kabisa, yani ile ndo kani approach Doreen, mimi hivi na hivi nimekuelewa na nini. Nikamwambia okay, umenielewa sawa, lakini mimi niko HIV positive. Kwa hiyo uko tayari kuwa na mahusiano na mimi? Akaniambia hamna tatizo. Basi. Yeah.
Na wakati unamwambia muachane, alikuwa mwepesi kulipokea hilo na kukubali?
Yeah, yani alikuwa mwepesi kabisa. Akasema sawa, kama ndo umeamua hivyo hamna shida. Nikamwambia sawa. Yeah.
Na hukuwahi kuhisi chochote labda alikuwa mwepesi kwa namna hiyo, labda kwa sababu umeathirika?
Na mimi nilihisi hicho kwamba labda kwa sababu ameona mimi ni mgonjwa, kwa hiyo labda hata nikasema labda akashinikizwa na maneno na watu kwamba wewe utakaje na mtu mwathirika na nini hivyo. Kwa hiyo naona labda alipata na maneno ya watu pembeni, ndio maana akaamua tu kuchukua maamuzi ya kirahisi hivyo.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa mwaka gani mmeachana?
Mwaka sikumbuki. Mwaka sikumbuki.
Miaka mingapi imepita labda kwa mfano, kwa kukadiria?
Hata mitatu minne imefika.
Baada ya kuachana na boyfriend wake, Doreen yupo kwenye penzi jingine jipya na zito sasa hivi, na anayo furaha kuwa na mwanaume aliye naye sasa.
Yeah, nilipata boyfriend mwingine, lakini unajua mimi katika guys wangu ambao nilikuwa na date nao, mimi nilikuwa naachana tu live. Naambia bwana mimi sawa umenielewa, lakini mimi niko 1 2 3, mimi niko HIV positive. Kwa hiyo kama unaamua kudate na mimi it's okay, lakini kama unaona nini njia nyeupe. Kwa hiyo hivyo, na pia nilikuwa siweki kipaumbele yani kuanza kukurupuka haraka kwenye swala la tendo la ndoa. Kwa hiyo ninamsoma tu kwanza mtu, nikiona huyu nini namchana tu live, naambia mimi niko hivi. Kwa hiyo mtu ukimwambia vile anajikataa. Yeah.
Kuna maboyfriend wangapi ambao walikuapproach au walikutongoza na ukawaambia live na wakakimbia, hawakutaka chochote kingine?
Kama wangapi? 5, 6. Yeah, baada ya kuambia hivyo kila mtu alikula kona. Ukipiga simu haipokelewi, ukituma message hazijibiwi, ukituma WhatsApp tiki za blue zimesomeka kabisa unaziona, lakini mtu hakujibu. Kwa hiyo mtu anakuacha kidesign hiyo.
Okay. Kwa sasa uko kwenye mahusiano, kwenye uhusiano na boyfriend ambaye ni anafanya kazi au anasoma?
Yeah. Yeye ni mfanyakazi na mfanya biashara pia.
Umekuwa naye kwa muda gani sasa?
Miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Ulimwambia kabla?
Yeah. Na yeye, ingawa sikutaka hii kitu sitaki kuongelea sana.
Yeah, lakini yeye tulivyoanza mahusiano, yeye alinisikia kwenye kipindi. Yeah, akanisikia kwenye kipindi, tukaanza urafiki ile nini, kila saa ananisumbua message, kila saa ananipigia simu, mpaka nikasema huyu mtu vipi, mbona amekuwa kero sasa. Basi lakini akaona bora tu afanyaje afunguke. Akafunguka akaniambia, Doreen, mimi ni hivi ni hivi na hivi. Kwa hiyo hamna shida, usijali kuhusu tatizo lako na nini, mimi nimekubali kuwa na wewe. Nikamwambia sawa, lakini sasa mimi what about your parents, watakubali uwe na mimi? Akaniambia mimi nakuoa wewe, sio wazazi wangu. Kwa hiyo hivyo la mengine acha iwe kwenye mabano.
Na yeye ni mzima lakini.
Ye ni negative ya, lakini nataka tuende naye hospitali kwa nini, kwa kujikinga zaidi. Nataka niende naye hospitali nione na kinga zake ziko vipi. Yeah.
Na mmeshawahi kukutana kimapenzi?
Hapana. Yeah.
Lakini yeye amekusikia kabisa kwamba uko umetangaza kwenye radio kwamba umeathirika na akakuapproach.
Kabisa ya.
Okay. Ni mtu ambaye ameonekana ame fall in love sana.
Vibaya mno.
Ana wivu kabisa.
Ai, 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 acha kabisa yani. Yani acha kabisa.
Okay. Na ameshakutambulisha kwao?
Yaani hivyo vitu vikae, watu tu waje wasubirie tu surprise. Yaani hivyo vitu kwanza, yeah, vikae kwanza kwenye mabano.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Lakini jibu ni yes au no?
Jibu ni yes.
Yes.
Yeah.
Wazazi wamekupokea vizuri kule.
Yeah, kabisa. Mama yake, baba yake, na dada zake, kaka zake. Yeah.
Mmekaa miezi 3 na mnasema bado hamjakutana kimwili. Na kikawaida wanaume wengi waga huwezi kukaa naye muda mrefu hivyo hamjakutana kimwili, yani mmeanza relationship. Ni wewe umemkatalia au kuna mipango mmejiwekea?
Actual mimi mwenyewe ndo nimemkatalia. Nimemwambia this time kwa kweli siko tayari kuruhusu mwili wangu kila mtu tu aupitie, no. Nikamwambia kama kweli unataka kunioa na kweli una future nzuri na mimi, basi utakuwa mvumilivu. Lakini ukiwa mking'ang'anizi baba, mimi nitakula njia yangu na utakula njia yako.
Pamoja na kwamba Doreen amejitangaza ameathirika, bado wanaume hawaachi kujaribu bahati zao kwa kutuma maombi kila siku.
Kila siku yani. Yeah, kila siku yani simu haziishi, message haziishi, yeah.
Kwa siku unaweza ukapata message za wanaume kukutaka kwa muda, I mean, ngapi?
Hata 10. Yeah. Nakuta mtu, dada mimi nimekupenda, umeolewa, nataka nije nitoe barua, nini, dada nini Doreen, mimi nakupenda, sijui nini, nataka nije nijitambulishe kwenu, yani hivyo. Yeah.
Hiyo inakupa nguvu kidogo kwamba watu hawaogopi sasa.
Kabisa. Lakini sasa ingawa unajua mwingine anataka tu akuone, yani mwingine unakuta mwingine tu hana tu ile nia, ni kwamba tu anataka awe na wewe just for fun, akuchezee alafu ale kona. Kwa hiyo sasa hapo mtu usipokuwa makini ndio yale utashangaa unadondokea pua. Yeah.
Tutarajie harusi hivi karibuni, sio? Ndoa.
Hiyo ni surprise hiyo, watu tu wasubirie tu. Yeah.
Sasa. Na kitu kingine, umejitangaza kupitia mitandao ya kijamii kwenye Instagram pia na nini. Wanaume pia pamoja kwamba umejitangaza kule bado wanakufuata DM.
Yeah, kabisa. Hata DM bado unakuta mtu anakutumia message, Doreen mambo, naomba namba yako, nataka niwasiliane na wewe na nini. Yeah. Lakini kwa hiyo siwajibu, naziignore tu. Yeah.
Unasema wewe ni miongoni mwa wale watoto ambao walisomeshwa na Mama Salma.
Yeah.
Process ilikuwaje? Ulifanyaje mpaka ukapata nafasi hiyo?
Hapo awali nilikuwa nasoma Bunju. Kwa hiyo Bunju ilikuwa ni mbali na Kinondoni. Sisi tulikuwa tunakaa Kinondoni na mamangu mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa nachoka sana, naamka usiku saa 9 saa 10 ili niwahi kufika shuleni nisichelewe. Kwa hiyo hali ile mama mkubwa ikampa nani kwamba nachelewa na kurudi yenyewe nilikuwa nachelewa kurudi. Nafika nyumbani saa 4, saa 3 nimechoka hapo, hujala, hujafua, hujanyoosha nguo na nini. Kwa hiyo mama mkubwa akafanya process, nikahamia hapo Salma Kikwete ambako ilikuwa ni karibu tu na nyumbani.
Na umeshawahi kwenda club na nini, wanaume wanakutokea?
Yeah. Yeah.
Na unawaeleza hivyo hivyo au inakuwaje?
Kabisa, yani mtu kwa sababu unakutana naye hivi, Doreen nini nini, unatoka naye, namueleza, naambia bwana mimi niko 1 2 3. Kwa sababu mtu mwingine anataka muende tu without nini protection.
Kwa hiyo mtu akishakuwa hivyo, naambia bwana mimi siwezi. Nakumbuka kuna this guy ambaye tulikutana hapo club, tukacheza, tukanywa, tukala na nini. Baadaye akaniambia Doreen, mimi nimechoka, twende tukapumzika. Nikamwambia it's okay. Tukafika kule nikamueleza kwamba bwana, let's use condom. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hapana. Akawa ile bado ana argue kwamba no, mimi siwezi kutumia sijui nini. Nikamwambia sasa nakwambia mimi nakwambia tutumie condom kwa sababu mimi niko positive. Yule mshikaji alikataa, yani mpaka akachukua kitendo cha kutaka kunibaka. Nikamwambia we bwana, ukifanya hicho kitu unachotaka kufanya, mimi nina nguvu, tutapigana humu ndani alafu ije kuwa issue nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu akanielewa, tukamaliza nini, tukatoka hapo, nikamwambia basi. Kwa hiyo kila mtu akatoka na njia zake na mimi nikaondoka zangu.
Mlitumia kinga?
No, hatukufanya chochote kwa sababu alikuwa hataki kutumia kinga. Nikamwambia it's okay, kama hutaki kutumia kinga then mimi acha niondoke na wewe ondoka.
Nimefurahishwa sana na kujiamini kwako na jinsi ambavyo unajiachia. Nadhani hiyo itakusaidia sana kuwa na maisha marefu yani, kwa sababu wanasema kuugua ukimwi sio tatizo. Kuna watu ambao pia hawajaumwa ukimwi lakini wametangulia mbele za haki mapema, Mwenyezi Mungu amewachukua. Kwa hiyo sio tatizo, na hii itawapa nguvu watu wengi sana. Kuna watu pia ambao wameathirika ambao wanakucheki, unawasaidia na kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, kabisa. Na katika hilo namshukuru Mungu nimeweza hata kushawishi watu kwenda kucheki afya zao. Nakuta mwingine anakupigia simu, Doreen, nataka kiukweli nimekuangalia wewe, naenda kucheki afya yangu. Kweli mwingine anaenda kucheki, anarudi ananipigia simu, Doreen, nimeenda nimejikuta niko salama. Kwa hiyo namshauri kuwa makini na nini. Lakini pia mwingine anakuambia Doreen, nimeenda kucheki niko positive. Kwa hiyo namtia moyo, naambia kuwa na maambukizi sio mwisho wa maisha yako. Wewe kitu unachotakiwa fuata ushauri utakao kuwa unapewa na madaktari wako, kutumia dawa zako vizuri, maisha tu yataendelea. Na mpaka wengine naambia mnaniona mimi mpaka nimefika hapa.
Una mpango wa kufungua foundation ama sehemu yoyote ambayo pia unaweza kusaidia watu wengi zaidi? Maana hii tu kuongea yenyewe inasaidia watu wengi sana, lakini najua kuna nafasi nyingine za kusaidia watu.
Yeah, hiyo kitu Mungu akijalia, nilikuwa nina mpango wa kufungua kitu kama hicho, kitu ambacho nitakuwa natembea especially mashuleni, kwa mashuleni primary, secondary na vyuoni. Hizo ndo sehemu ambazo nimebase sana kwenda kuwatembelea, kuwaelimisha, kwa sababu kule ndo vijana ambako wanapata maambukizi mapya, na hata takwimu ya nchi inasema kwamba vijana ndo wanaoongoza kwa kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Hizi ni ripoti za Millard Ayo. Asante kwa kutazama. Hakikisha umejiunga na mimi kwenye Facebook, Twitter, Instagram, kote huko kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kazi yangu mimi ni kuzisogeza habari karibu yako, kiganjani mwako. Usisahau pia kuinstall application mpya ya Millard Ayo ambayo ipo kwenye Google Play. Kama una simu ya Android ni rahisi na itakurahisishia kuzipata habari zote ukipata notification iwe usiku au mchana. Usisahau pia kubonyeza subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo. Habari zote utazipata kirahisi kwa njia ya video na notification. Kwenye kubonyeza subscribe pale pembeni kulia, usisahau pia kubonyeza ile kengele ili upate notification za kila habari zinazowekwa hapa.